Nisikuguse.
Akamanda Peoples. Peoples. Naitwa Mwalimu John Pambalu, diwani wa Butimba mstaafu. Tumemsindikiza kaka yetu Heche. Heche ni mtu mkweli. Heche ni mtu jasiri. Heche ni mtu mwaminifu. Ndiyo maana vijana wote ambao walikuwa wenye viti wa BAVICHA baada yake na walioko madarakani tumemsindikiza kwao kuwaambia wanasirali, asanteni kwa mtu mwema na muungwana mliyetupatia. Ama baada ya kusema hivyo, dakika moja yangu niseme neno moja. Tangu Wasira alipoteuliwa kuwa, sio alipochaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema, Wenje akachukua fomu, Heche akachukua fomu. Tangu Wasira alivyoteuliwa, sio kuchaguliwa, uchaguzi ulikuwa Chadema. Wasira alipatikanaje? Siyapendi maneno ya Mange Kimambi. Anasema mama alitoa jina la Wasira akawapatia. Mmenielewa? Alitoa nini? Tangu Wasira jina lake lilivyotolewa mpaka leo ni kutuhumu na kutukana upinzani. Hii mbinu katika sayansi ya siasa inaitwa political shielding. Yaani maana yake mnapokuwa na rais ambaye analaumiwa sana, hana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye nchi, mnatafuta kichaa mmoja anakuwa anawachokoza nyinyi, mnamjibu, hampambani na yule ambaye yuko pembeni. Inaitwa political shielding. Nataka kushauri tuachane na Wasira. Tuachane na Wasira. Ukiwa muwindaji, una mishale miwili, unaenda kuwinda swala, wakitokea ngedere katikati yako, haupotezi mishale, unabaki focused, unaitafuta swala. Tutapambana na Rais Samia aliyeua uchumi wetu, aliyeuza bandari zetu, ambaye watoto wanatekwa kwenye nchi yetu, ambaye nchi imemshinda. Huyo tutapambana naye. Tumuache Wasira, amemalizana na muda wake. Ukiwa na mishale miwili hauhangaiki na ngedere, unatafuta swala. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni.